E bwana, mambo vipi? This is Wakanda underscore Republic ama Samuel Rashid. Sasa leo ningependa kuwapa kidogo tathmini ya mkataba na usajili pia wa kiungo mpya wa Young Africans, Moussa Balla Conte. Moussa Balla Conte ni moja kati ya wachezaji ambao wamegharimu Young Africans pesa nyingi sana, hasa kwenye ishu ya kukamilisha usajili wake. Ukianza kwa thamani ya mkataba wa Moussa Balla Conte ambao yeye binafsi ameingia na Young Africans, mkataba wa takriban miaka 3 ambao utamshuhudia Moussa Balla Conte akiondoka na kiasi cha milioni 460 fedha za Kitanzania, hiyo ikiwa tu ni signing fee ama pesa yeye kusaini mkataba. Fedha hizi atalipwa kwa vipindi vitatu, yani dola 60,000 kila mwaka ambao Moussa Balla Conte atautumikia akiwa ndani ya club ya Young Africans. Dola 180,000 ukiigawanya mara tatu utapata dola 60,000 ambayo hii itakuwa ni fedha inayoingia kwenye akaunti ya Moussa Balla Conte kila mwaka ambao atakuwa anaitumikia klabu ya Young Africans. Lakini pia Moussa Balla Conte atapokea mshahara wa dola za Kimarekani 12,000 ambazo hizi kwa fedha za Kitanzania ni sawa na kiasi cha milioni 30 ambazo atazipokea katika mwaka wake wa kwanza. Lakini kila mwaka ambao Moussa Balla Conte ataendelea kuwepo katika kikosi cha Young Africans, basi thamani ya mshahara wake itakuwa ikipanda kwa dola 1,000. Namaanisha mwaka wa kwanza dola 12,000, mwaka wa pili dola 13,000, lakini mwaka wa tatu Moussa Balla Conte atavuna dola 14,000. Lakini hatuishia hapo, Young Africans pia wamehakikisha kwamba Moussa Balla Conte ataishi katika mazingira mazuri awapo jijini Dar es Salaam. Hivyo wamehakikisha kwamba katika mkataba wake wamempa kiasi cha dola 500 kama sehemu ya mchango wao katika pango la nyumba atakaloenda kuishi kiungo huyu wa kimataifa wa Guinea. Dola 500 kwa fedha za Kitanzania ni sawa kabisa na milioni 1.3 kwa rate ya hii leo. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba ni mkataba wenye thamani kubwa sana, mkataba ambao utamshuhudia Moussa Balla Conte akivuna fedha nyingi sana awapo ndani ya klabu ya Young Africans. Katika umri wa miaka 21, kama Moussa Balla Conte atafika mwisho mkataba wake, ina maana ataondoka nchini Tanzania akiwa na umri wa miaka 24, na labda klabu yake inaweza kumuongezea mkataba kulingana tu na namna ambavyo kiwango chake kitakuwa ndani ya timu hiyo. Hivyo moja kati ya sajili za gharama kabisa ambazo Young Africans amezikamilisha katika dirisha hili kubwa la usajili, basi moja kati ya sajili hizo ni sajili ya kiungo Moussa Balla Conte. Sasa tuachane na thamani ya mkataba wa Moussa Balla Conte, tuje tuangalie namna gani kiungo huyu ataingia kwenye muundo wa kiuchezaji wa klabu ya Young Africans. Kumbuka Young Africans hawana kocha mpaka hivi sasa, lakini kiuhalisia timu yoyote ile hata bila kocha huwa inaundwa katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza ni eneo la goalkeeper, eneo la pili ni eneo la kiungo namba 6. Moussa Balla Conte ni kiungo namba 6 ambaye ana kariba za wale tunaowaita holding midfielder. Kwa wale ambao wamekuwa wakijiuliza holding midfielder ni nani? Holding midfielder ni kiungo wa kati namba 6 ambaye jukumu lake mama, ukiachana na kukaba, basi ni kuwa na nidhamu ya eneo la katikati. Huyu ni sawa na mtu ukisema hold. Sasa huyu ana hold lile eneo la katikati, anabaki kwenye eneo la katikati akilinda nidhamu ya kutotembea maeneo mengi. Hii inasaidia wapi? Pale timu ambapo inapoteza mpira, labda kwenye zile transitions tunaziita, timu ikapoteza mpira kwenye transition, muda ambao inashambuliwa huwa inahitaji mchezaji mmoja ambaye ataanza kuzuia hizo counter attacks ambazo zinaletwa na wapinzani. Kwa hiyo unahitaji holding midfielder ambaye wakati nyie mnashambulia yeye alikuwepo kwenye eneo la katikati, ili aende akafanye vitu viwili mpaka vitatu kwenye kuzuia ile counter. Jambo la kwanza ni kuupora mpira kwenye ile counter. Jambo la pili tunaita delay tactic, kwamba kuchelewesha ile counter attack, either kwa kuipush iende kwenye mapana ya uwanja ama kwa kuhakikisha kwamba yule mchezaji anayekuja haji kwa kasi, bali anakuja kwa mwendo wa taratibu, ili sasa kuwapa nafasi wachezaji wenzio kuwahi kurudi kuhakikisha kwamba timu yenu inakuwa salama. Hilo ndio jukumu la holding midfielder hasa kwenye hizo transitions za haraka. Lakini pia Moussa Balla Conte, moja kati ya sifa yake kubwa ni ile tunaita aggressiveness. Ni mchezaji ambaye haogopi kuingia kwenye challenge. Pale ambapo atakuta mshambuliaji anakuja na mpira, basi Moussa Balla Conte amekuwa ana matumizi mazuri ya nguvu alizonazo kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba anauchukua ule mpira. Ni mporaji mzuri sana wa mipira. Good enough kwake, ana uwezo mzuri wa kucheza clear cut Sliding tacklings ambazo hizi zimekuwa ni plus point kwa wachezaji wengi hivi sasa. Pale ambapo mchezaji anakupita, basi unaweza ukaenda ukamchapa tackling na ukawin mpira in a smart way. Khalid Aucho alikuwa akifanya sana hizi kwamba anaweza akakuacha ukapita, lakini kuna baadhi ya moment, japo kwa akizifanya sana, lakini kuna baadhi ya moment alikuwa na uwezo wa kuingia uvunguni na kukupora mpira pasi kucheza foul. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya sifa ya Moussa Balla Conte, lakini kwenye uhalisia hamna mchezaji ambaye ni perfect. Moussa Balla Conte pia ana madhaifu yake, na madhaifu makubwa ya Moussa Balla Conte basi ni kwenye kuchezesha timu. Ninapozungumza mchezaji kama Khalid Aucho, Khalid ni wale midfielders ambao tunawaita hybrid midfielders. Hybrid midfielder ni yule kiungo anayekupa ladha nyingi uwanjani. Atakupa ladha timu ikiwa inataka kukaba, lakini huyo huyo atakupa ladha pale ambapo timu inataka kushambulia. Kwa hiyo ule muda ambao timu inashambulia sasa, Khalid Aucho alikuwa na uwezo wa kuchezesha timu kutoka kwenye eneo la chini, kwamba kuna muda atakupa pasi fupi, kuna muda atakupa pasi ndefu, na vyote alikuwa anavifanya kwa ufasaha. Sasa Moussa Balla Conte sio mzuri sana kwenye kupiga pasi fupi. Yeye ni mzuri pale ambapo atakuwa anapewa jukumu la kupiga pasi ndefu, pasi za mita 30, pasi za mita 35, pasi za mita 40. Moussa Balla Conte ana uwezo mkubwa sana wa kutoa hivyo vitu. Hivyo Young Africans kuelekea msimu unaofuata watahitaji kuwa na kiungo namba 8 ambaye ana uwezo wa kucontrol mechi, namba 8 ambaye ana uwezo mkubwa wa kudrop chini, kuomba mipira kwa kiungo wake namba 6, halafu yeye either kwa kupasiana na namba 8 wake ama winga wake timu isogee kwa muundo huo. Lakini pasi na hivyo basi tutashuhudia Yanga wakishindwa kucontrol baadhi ya michezo, sababu kiungo wao namba 6 hawezi kupiga zile pasi fupi na hivyo timu itakuwa haina control ya ule mchezo. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya details ndogo ndogo kuhusiana na Moussa Balla Conte. Japo nikisum up uchambuzi juu ya Moussa Balla Conte, Young Africans wamepata mchezaji ambaye ana experience, ameshacheza michuano ya kimataifa, amecheza akiwa na klabu ya Sfaxien, amecheza moja kati ya ligi bora kabisa barani Afrika, meaning tayari anakuja akiwa ameshapevuka. Haji kukua kwenye kikosi cha Yanga, bali anakuja kuimport experience na exposure alionayo ya kucheza kwenye moja kati ya ligi bora kabisa barani Afrika. Hivyo Yanga wamepata mchezaji ambaye anaingia moja kwa moja pasi na kusubiri muda wa kuzoea ama muda wa kujiadjust na tension na pressure za nje ya uwanja. Moussa Balla Conte ni decent signing kwa upande wa Young Africans. Kinachosubiriwa ni kuona namna gani ataperform awapo uwanjani. Huu ulikuwa ni uchambuzi wa Moussa Balla Conte na mimi ni Wakanda_Republic.